Uchaguzi wa wabunge huu ambao mwenyekiti alisema hata kama ni tarehe 28 bado ni karibu. Nikasema sasa mbona unawatisha, wacha roho ipoe. Huyu mwenyekiti huyu aliwahi kuonja ubunge na leo alikuwa ananiambia kule kwenye mkutano lile hall tunaenda ni la kwake yeye alijenga, ndio alama aliyoacha. Nikahongera, angalau wewe mwenzetu uliacha hall. Lakini ukweli ni kwamba uchaguzi wa bunge utakuwepo na umeshafika. Na mkutano mkuu tuliweka utaratibu wa namna ya kupata wagombea, kwa sababu chama chetu lazima kiwe kinafanya mabadiliko kulingana na wakati. Kisipokubali mabadiliko kitakufa. Kwa hiyo tumefanya mabadiliko katika uteuzi. Sasa watu itakapofika tarehe 28 mpaka tarehe 5 tutakuwa tumeshajua nani anagombea. Sasa hivi tunajua wako washenga wale, tunajua wanapita pita, tunawafahamu na tunawafuatilia mwenendo wao, na hatufuatilii mwenendo wa wapya, tunafuatilia hata wa zamani. Maana kuna mambo hatuyapendi sana ndani ya chama chetu kwa sasa, lakini utakapofika wakati wetu tutajua kwa hakika. Siku hizi hakuna kupita bila kupingwa, sheria imekataa. Kwa hiyo hata ukifanya juhudi ya kuzuia wengine unapoteza muda tu. Wacha waje, kama ni 10, kama ni 20. Waje. Sio kwamba tunamkomoa mtu hata kidogo. Tunataka watu wengi wapige kura ya maoni, watuambie watu wa Sikonge kwa maoni yao wanasema fulani ndiye angestahili, wa kwanza, wa pili fulani, na watatu fulani. Watu 13,000 huwezi kuwanunua,
Kweli.
na ukiwanunua bei yako utakufa kabla hujawalipa wote, hutaweza. Maana zamani walikuwa wanauliza wako mia ngapi? 800.
800.
Laki moja moja vipi? Sasa milioni 80. Sasa hizo sawa. Katoka kwenye machimbo mwenzetu hajambo. Ana milioni 80, anataka ubunge wa kununua, anataka kuinunua CCM. Na sisi tunamwambia CCM haiuzwi. Sasa wewe mtu anataka ubunge wa miaka 5, wewe upokee 10,000. Alafu ndio bei yake ya ubunge. Maana yake ni shilingi 2,000 kwa mwaka. Tumeishusha bei kweli. Yaani wewe bei yako rahisi shilingi 2,000 tu kwa mwaka. Miaka 5 10,000 basi. Anaenda anapata ubunge na shangingi. Na mwingine anapotea kabisa, hata kurudi harudi. Alafu namuuliza hata asante akukupa, ulimuuzia kwa 2,000 tena arudi kufanya nini? Kwa hiyo tunataka watu wengi, na hasa tumetaka watu ambao wako karibu sana na wananchi. Tunataka wapige kura ya maoni ili tukija kwenye uchaguzi wa mwisho na mgombea mmoja tunapita bila tatizo hapa Sikonge. Maana wananchi wasema kama ni huyu sawa sawa. Sio kuleta nafasi, huyu wamemtoa wapi? Ala, wamemtoa wapi? Na nawaambia wenzangu wala haina hiana. Wengine tulikuwa tunasema huyo hamwezi kumwacha, ni mwenzetu. Kama ni mwenzetu ndani ya CCM sawa sawa. Lakini tunataka mwenzetu ambaye na wananchi wale nao ni mwenzao, ili kazi yetu iwe rahisi. Maana ni mwenzetu anayekwenda kwa wenzake alafu anarudi, na kwa sababu ana wenzake hawezi kusahau kurudi kule kwa wenzake. Kwa hiyo kama mtu ulifanya vizuri Wewe usituambie mimi nilikuwepo, ulikuwepo sawa, lakini kama maoni hayaendi sawa, utatusamehe, maana tunataka yule ambaye alifanya vizuri. Kama hukufanya vizuri, sasa tutakusaidiaje? Maana sisi tulikupeleka na kuchaguliwa, alafu wewe ukapotea. Alafu unasema, mmoja nimemsikia anasema nimerudi nyumbani, ulikuwa umekwenda wapi? Na kama kweli ulisafiri, kwani hukuwaaga waajiri wako? Kwa hiyo